Sawa sawa.
Hapa ni nyumbani, Sheikh.
Hapa nimekuja nikasema vile ni mbali, wacha tuje tu.
Ni nyumbani. Ehe. Na ningekuwa na koti.
Ameondosha, lakini isiwe ni kama ihsani anawafanyia viongozi ya kidini wala nyumba ya maabadi. Mimi ni Sheikh Abubakar Bini, mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri ya dini ya Kiislamu Rift Valley. Leo tumepata ama ripoti iliyotolewa na Senator Danson Mungatana kwa kuondosha mswada wake aliyoupendekeza katika bunge la Senate kutaka makanisa, misikiti ziwe zitatozwa ushuru. Hili tulilipinga kwa dhati alipokuwa amelitoa pendekezo hili. Sasa sisi tunampongeza kwa kuona, kwa kuwa ilikuwa anaenda kinyume na maadili za kidini. Nyumba za maabadi hakuna biashara inayofanyika ndani yake. Sasa ikiwa kuna nyumba ambayo imewekwa itaka kusaidia kanisa ama gari ama kitu chochote, iwe itatozwa ushuru, ilikuwa ni kuingilia dini na kuipatia dini mzigo ambayo kwamba ilikuwa haistahili. Kwa wazo lake leo kujitolea kuondosha mswada huo, sisi tunasema tunampongeza, ila tunasema wanasiasa wanapofikiria kupeleka mswada bungeni wawe wamelifikiria na mswada ule uwe umewashauri wa Kenya, wamewashauri wa Kenya kabla hawajakuwa na nia kwenda kupeleka mswada kama huo. Mswada huu kuondosha isiwe ndani yake kuwa kama kutaka kuwafunga midomo viongozi wa kidini wasiikosoe serikali. Viongozi wa kidini waendelee kukosoa panapostahiki kukosolewa. Viongozi wa kidini wazungumze ukweli, kwa sababu matatizo mengi ambayo yako katika Kenya yanatakana yatatuliwe. Isiwe kuondoshwa mswada huu iwe ni kama kwamba ni ihsani wamefanyiwa viongozi wa kidini, bali ilikuwa ni wajibu uondoshwe. Kwa hivyo nawaambia viongozi wa kidini, hongo ni njia nyingi, isiwe hili tunafurahi mpaka tunasahau majukumu yetu ya kuishauri serikali yetu tukufu ya Kenya.